Hello, hello, hello watu wangu. Of course, as usual, is your favorite guy Brian Nyandikaah. Tuko hapa, it's another day tumekuja hapa. Jana tulibaki na huyu mzee hapa na nilimwacha na director. Hajatoka hapa chini. Ni punishment nimpea akatoki hapa chini. So, before we start the show, as usual, please consider subscribing, like, share and also leave a comment down there below. Director, mi nimekasirika sana. Nataka tu endelee hapo kwa sababu huu mzee ako na kichwa ngumu kama mawe.
Wa, Bransi, hatujalala usiku mzima.
Hataki kuongea bwana.
Nimechoka vibaya na hata siwezi funga macho juu najua nikifunga macho huu mtu anaweza hata potea saa yote.
Sasa unajua ana vifaa. Ana vifaa.
Huu unajuaje?
Hmm?
Unajua lazima tumtoe kila kitu ndio tujue.
Pastor tu kama usiku hajatoroka.
Wa, nimechoka jana usiku mafans hatujalala, tumeshinda tukishughulika hapa. Mzee yenyewe ni kama amelindwa bado anapigwa kofi, hakuna kitu anasikia.
Mzee. Nakuuliza tena. Eh? Utatuambia kenye tunataka kusikia? Eh?
Hapana.
Mwekee hiyo mic karibu.
Hapana.
Haongei. Yaani hata hujachoka kupigwa.
Unataka tuendelee kupiga, mimi nimechoka.
Hiyo ni ngumu.
Eh?
Ni ngumu. Hiyo ni ngumu.
Sasa
Ni ngumu aje? Si tuambie kenye tunataka kusikia.
Hiyo ni vitu ngumu.
Mzee, whichever the case. Eh?
Vitu zangu ziko wapi?
Mzee nataka kukuambia vitu gani?
Nilikuwa mlichukua.
Vitu gani?
Si mlichukua vitu zangu?
Ndio nakwambia mzee, whichever the case sasa hivi. Najua Kaingo pahali yako sasa hivi, najua maybe asha sense. Eh?
Kabisa.
So kenye iko wewe, whichever the case utarudi huko ataenda kukuua.
Hata nikizungumza nitakufa.
Sasa si basi si utuambie.
Sasa si basi utuambie. Jua huna option yoyote.
Si ninamwambia mimi hakuna kitu nitaweza kumwelezea. Juu hiyo ni kitu niliapa.
Unajua mzee tutakuchapa hapa wiki mzima.
Hata mchape hata mwiki mzima, hiyo ni haiwezekani. Labda mrudishe mali zangu nilikuwa mlichukua.
Bro.
Mzee, si utuambie tu Kaingo ni nani? Tunaweza mpata aje?
Si utuambie Kaingo ni nani na tunaweza mpata aje?
Tukuachilie sawa, usituambie story mingi, tuambie tu tunampata aje.
Huyo ndio mtu ngoja, huyo ndio mtu anaweza kuua na sisi tukimtangulia kumpata utabaki tu venye huko.
Na nakwambia hii ni vingumu.
Ni ngumu kwa nini?
Ni vingumu mpaka ile vitu mko nayo ndio nikiwa naye nitaweza kuzungumza na yeye.
Na Kaingo.
Ati tukupee vitu zako?
Ile vitu mlichukua. Ile mlichukua.
Hakuna kitu tunakupea.
Mimi hakuna kitu nakupea.
Hakuna kitu tunakupea.
Unataka tukupee nini?
Hiyo mlichukua. Mkilete basi tutazungumza na yeye mwenyewe.
So sasa hiyo ongee mpaka hizo vitu zikuje.
Hiyo saa inakusaidia aje?
Hiyo ndio roho. Nikiwa na hiyo kila kitu. Kila kitu itafanyika. Kitu itafanyika.
Buda, ulibeba simu yako?
Eh.
Eh?
Eh.
Hebu pigia pastor simu.
Brian, before tupigie pastor si tumfinye hizi hazifanyi kazi.
Eh? Eh?
Hizi hazifanyi kazi.
Si nilikwambia tulete ile pliers iko wapi?
Hizi hazifanyi kazi. Pliers iko wapi?
Unataka tukutoe meno bro? Eh?
Mtu hata anafaa nyundo.
Unataka tukutoe meno?
Mtu anafaa nyundo.
Utaongea ama uongei?
Namuelezea.
Last unaongea ama hutaki kuongea?
Kuongea kuna bila mpaka hiyo vikuje. Mpaka ile vitu mlichukua kama saa hiyo ikuje. Ndio mambo mengi itokee.
Buda, mimi nimechoka kutandika mzee.
Nimechoka, ita pastor.
Eh?
Ita pastor.
Ndio nakuuliza simu yako iko wapi? Mpigie. Mwambie akuje mazi.
Wow. Sasa wewe si uongee tu mara moja na kila kitu iishe.
Kaingo si brother yako?
Ah.
Ninakuambia ukweli.
Eh?
Si ninakuambia ukweli. Kaingo ndio nikitaka kuzungumza naye, siwezi zungumza bila niko hivi.
Si tuambie pahali yako.
Sina, leta saa yangu, leta nini nilikuwa nayo, hiyo ndio nitazungumza. Hata mambo mtaona mengi ikifanyika nikiwa na hiyo. Hiyo ndio roho yangu.
Guys, for sure I'm really tired now. 'Cause kama hatupati Kaingo, sasa what are we doing here? Mzee, si utuambie kitu tumalize hii story.
Sina kueleza ukweli, nakueleza ukweli,
Hello, pastor.
Si utuambie Kaingo ako wapi?
nakwambia lete ile saa.
Uko wapi?
Ukileta hiyo saa utaona maneno ambayo itafanyika.
Hebu kuja uone mwanafunzi wako.
Utaona maneno itafanya hizo.
Acha Mama Felix na security.
Niko sure aje
Hata mfungie kwa ofisi yako huko ndani.
Eh?
Ndio.
Ama pia akitaka wanaweza kuja naye, lakini achoose peke yake kama.
Kuja tu peke yako tafadhali kwanza. Mimi mwanafunzi wako asikii kwanza, utuache tumejaribu. Hebu wewe kuja tu, wewe fika. Unakuja? Sawa. Unakuja.
Director, tukiendelea kungoja pastor akuje, si tumsalimie kiasi. Mimi mtu anifurahishi.
Tumpe motivation ndio aongee.
Eh?
Tumpe motivation ndio aongee.
Unataka tukusherekea tena?
Unataka tukusherekee?
Utaongea ama uongee?
Unaongea. Hii ni mara ya mwisho
Siongei.
Tukati huko.
Siongei, siongei,
tunakuuliza.
Tukati hapa.
siongei,
Hii ni mara ya mwisho.
Tukati hapa.
siongei.
Brian.
We.
Ui!
Hebu ngoja, ngoja, ngoja Brian.
Eh? Ngoja.
Hebu amuka.
Ui!
Eh?
Amuka. Huyu leo.
Oi!
Uh-huh. Utaongea ama
Huyu leo
Oi!
uongee?
unaongea ama uongei?
Eh?
Oi!
Cut, tafadhali tu.
Cut director. Cut hapo one. Eh?
Oi!
Utaongea ama uongee?
Unaongea?
Oi!
Utaongea.
Oi!
Unaongea?
Oi!
Wewe unaongea? Eh?
Unaongea?
Oi!
Utaongea?
Oi!
Eh?
We,
Oi!
Utaongea?
Pastor!
hata asikii
Utaongea?
Oi, pastor!
bana, hata asikii.
Eh?
Pastor!
Utaongea wewe?
Pastor!
Unaita pasta kwa nini hapa?
Pastor!
Unaita pasta kwa nini?
Pasta atakusaidia nini?
Unadhani
Pasta
Pastor!
atakusaidia?
atakusaidia nini hapa?
Unadhani
Pastor!
Eh?
atakusaidia? Eh?
Pastor!
Pasta atakusaidia nini hapa?
Unadhani atakusaidia?
Pastor!
Atakusaidia nini hapa?
Pastor!
Piga ngumi hiyo side.
Acha kumuita.
Pastor, we!
Brian, hiyo side.
Pastor!
Huyu namtoa maini.
Andika
Pastor!
Eh?
andika hiyo side.
Pastor! Pastor!
Wewe.
We.
Pastor!
Acha kuita pasta, unamuita hapa nini?
Pastor!
Pasta atakusaidia nini?
We.
Pastor kuja!
Acha kuita pasta.
We.
Pastor!
Nani
We.
Pastor!
ananoki hapa? Nani ananoki hapa?
Pastor! Pastor!
Usifungue.
Acha kuita pasta.
Pastor!
Hebu wacha nione kama ni neighbors.
Bwana gani?
Pastor!
Wacha nione kama ni neighbors.
Washa. Washa hapo.
Wacha nione kama ni neighbors.
Sasa Pastor!
Unaita pasta kwa nini?
Pastor kuja!
Nani huyo ako hapo? Eh?
Pastor!
Ni pastor amekuja.
Ni pasta? Amfungulie.
Mfungulie.
Hey, Pastor.
Wewe mzee unataka aje wewe?
Pastor.
Eh?
Hey. Iko
Pastor karibu.
Funga hapo pasta.
maneno ambayo nileta.
So what is not happening?
Yes.
Unaita pasta nini wewe?
Unadhani atakusaidia?
Pastor kuja. Pastor.
Hapo uko kwa mkono yetu bana.
Eh? Huyu namtoa
Pastor kuja.
Hapo uko kwa mkono yetu.
na nitamtoa maini.
Ah, yeah.
Pastor.
Nitamtoa maini huyu. Kaa hapo.
Nini inaendelea hapa?
Pastor.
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 Ah.
Tafadhali utatusamea.
Kaa hapo.
Ah.
Huyu mtu amekataa kuongea. Na nataka tumshughulikie mara ya mwisho tu. Mara ya mwisho. Utafunga tu macho dakika 2 tu tumshughulikie.
Mbona hataki kuzungumza?
Pastor.
Kaa hapo, kaa hapo.
Amekataa kuongea.
Pastor.
We funga macho tu dakika 2 tu tumshughulikie.
Hapana.
Dakika 2 tu tafadhali.
Hapana, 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 hapana.
Pastor.
Tumechapa mtu kutoka usiku aongee.
Pastor.
Haki ya nani kama si ati ni nini?
Hadi mumefunga, unajua niliwaambia nikienda na hii naenda kushughulikia hii simu, yaani hii saa na hii kofia.
Eh? Mhm. Usiku tulikuwa tunaogopa anaweza toroka.
Hey, hadi mumefunga mikono.
Hatujalala pastor, hatujalala.
Tumefunga.
Na hii mwanafunzi ni nini mbaya na yeye?
Aongei, aongei.
Yaani hataki
Tunapiga aongei.
kubali tunajua ukweli.
Akiwa kwa kanisa ako mzuri, kwani ni nini mbaya?
Pastor.
Mwanafunzi,
Pastor, wachana tu.
nini inaendelea?
Mambo inakuwa magumu hapa.
Mambo gani magumu? Si useme
Maneno hiyo.
Mambo inakuwa magumu hapa.
kile tunataka.
Mbona usiseme hiyo maneno?
Ni kitu rahisi, ni kitu rahisi imagine.
Bado niliwaambia mpaka vitu zangu wanirudishie. Hizo ndio tunaweza kuzungumza.
Sasa kaa tu chini tuongea sasa.
Kuzungumza nini?
Ai, ya, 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 ya. Sasa mwanafunzi wao ananiaibisha nini?
Eh?
Hizo ndio tunaweza kufaulu.
Huyu mtu kutuambia tu kitu moja Kainga ako wapi, nini itakuwa mbaya?
Kaingo.
Eh?
Hiyo ni mambo ingine iliyo ngumu. Hiyo kisungumza.
Kwanza nilikuwa nataka mumfungue.
Ah, ah, msimfungue,
Mfungue tu basi.
Mfungue.
msimfungue, msimfungue tafadhali.
Yeye mwenyewe amejifunga. Kuna venye mumejifunga, anataka afunguliwe.
Ah, ah. Ah, ah, msimfungue.
Sasa pasa hapo akitufungua hapa apote.
Ah, huwezi potea, huwezi potea.
Basi mfungue peke yako.
Nimefanyia hii saa, nimeifanyia maneno.
Hebu kwanza zionyeshe. Unajua watu wanauliza ziko wapi?
Ndio hii. Hii saa iko na maneno na hii kofia. Hata kuna dawa ilikuwa wewe ukuje kupewa.
Dawa.
Dawa wewe mwenyewe uwekee kwa chakula ukule. Naona hii kofia kifaa namna hii
Na unavalia pastor?
mimi haiwezi nifanya kitu. Mimi nimepakwa mafuta. Hii kofia iko na maneno.
Kuna dawa alikuwa anaweka huku. Imefunganishwa.
Ai, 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 ai.
To an extent sasa yeye akiweka tu kofia namna hii, wewe unaona ni kofia.
Ndio maana alikuwa anaitoa.
Mtesa tu muongee hivi, baadaye sasa ile amuoni anawafunga macho. Anatoa dawa yake vizuri anawekea. So kuna dawa ilikuwa inaonekana nikiomba. So take care.
Mzee.
Lakini kwa sababu tumefanya maombi na mapastors wengine, hata hii saa iko na maneno mingi ndani yake.
Mzee.
So kwanza wacha mimi nimfungue. Huyu mwanafunzi.
Unajua usiku mzima hatujalala. Nimeshinda hapa macho wazi nimwangalie.
Na ni kama mumeumiza yeye, mbona ako na choto namna hii?
Hmm?
Ilibidi.
Na hii saa hapa director kuja focus kwa hii saa.
Ilibidi Angalia.
Imekaa miaka ngapi hapa?
Imekaa hapo miaka ngapi?
Miaka mingi.
Hii saa iko na maneno mingi. Na hii saa ndiyo inafanya anamulika kila mahali. Akiiweka tu hivi anaona kila kitu, hata ikiwa kwa giza anaona. Lakini ndani yake iko na maneno mingi. Na tutafunja funja hii laana. Na hizi mapepo zenye ziko kwa hii saa tutaifunja funja.
Na mbona alikuwa paka anaimba church? Usikie venye anaimba church?
Unaweza dhani ni Unaweza dhani yeye ni church boy mbaya.
Aliimba bwana.
Akiwa kwa kanisa ako mzuri sana. Hii sasa itakaa hapa. Itakaa hapa kwanza. Iko na maneno mingi sana.
Na si mbona hataki kuongea ndio kitu inaniudhi. Si mwambie atuambie nini anafanyaga.
Nikikurudishia hii simu ni hii saa. Kuna venye utaweza tuambia? Sababu najua hii ni nguvu yako ilikuwa hapa yote nilichukua.
Hii ikiwa kwa mkono itazungumza.
So nikikupea utazungumza yote.
Hata itafungulia vitu mingi.
Itafungia vitu vingi.
Ikiwa hapa.
Vitu gani?
Vitu zote, hata msichana.
Ati msichana?
Msichana ule mnajua alikuwa nini?
Ati msichana mgani?
Ule tuli
Baba Shiro, si nilidhani unachukuanga tu wanaume.
Unachukuanga paka wasichana?
Ule tulikuwa anapotea.
Nani yona?
Nikimfungu, nikitoa kumlikiti anaweza kuja.
Msichana mgani?
Ule anaitwa nani?
Uko sawa?
Niko sawa.
Nini mbaya?
Umechanganyikiwa?
Ngoja.
Viboko zimeanza kuingia sasa kwa akili.
Zi ni pastor amefika hapa. Nakuuliza. Ni msichana mgani huyo unasema?
Huyo jina lake itakuja na jina nikifaa itakuja tu. Jina
Ati ukivaa hizi vitu itakuja.
Hapana, hapana, hapana.
itakuja. Itakuja.
Kumbuka hiyo jina wewe, kumbuka hiyo jina.
Itakuja.
Kumbuka hiyo jina, hata kutuambia jukuvaa ndio itakuja.
Itakuja.
Ama tuzime hapa tena.
Ni msichana mgani?
Hapana.
Eh?
Ule.
Hivyo ndiye amekuwa kutoka usiku, atuambie kitu yote ya
Angalia.
Sasa
maana.
Ule.
Wow.
Atuambie kitu yote ya maana kutoka hiyo saa. Ni msichana mgani ule ule?
nino Hii saa ilikuwa inanionyesha maneno na Cheni. Cheni yako wapi?
Si ndio ninasema?
Cheni yako wapi?
Jane sasa anahusika aje na hii story? Si ulishamalizana na Jane?
Hii saa iko na maneno mingi. Nimeiombea iko na maneno mingi. Cheni yako wapi?
Jane tena, si Jane alikuwa amekufa?
Si ndio nashangaa nini mnaanza kuingisha story zake tena?
Jeni chini nikifaa hiyo saa, nikifanya maneno chini mtamuona.
Hapana.
Mtamuona.
Hapana, mimi sitaki hizo maspirit zako.
Hapana. Wewe acha kutuambia.
Hizo spirit zako sitaki.
Wewe.
Mtamuona.
Wewe.
Atakuja.
Hakuna vile unataka kudanganya tukupee hii.
Hapana.
Hebu tuambie ukweli
Hatukupei hii saa wewe.
Nakwambia mkinipea hiyo mtaona.
bana.
Wewe wacha bwana.
Si uongo.
Hatukupei hiyo saa hii
Eh?
Si uongo.
uongo yenye unajaribu kusema hatutaki.
Hapana, tutatupea wewe.
Nikimpea hiyo saa, nikifanya maneno yangu atakuja.
Hapana, Jane hayuko hapa wewe.
Atakuja.
Ah.
Sina kuambia.
Atakuja kutoka wapi?
Anatoka wapi?
Ako hapo kwa simu saa yangu hiyo tu.
Si ulituambia umeua Jane?
Nikileta hiyo saa utaona akikuja.
Ati utaona akikuja.
Sina atakuja.
Hapa huyo si Jane.
Huyo sio Jane.
Hapana, huyo si Jane.
Anataka kututolea hapa spirit ya Kaingo.
Huyo si Jane wewe.
Hiyo ndio kitu yenye unataka kufanya.
Si hivyo ndio walifanya na Shiro.
Hivyo ndio alifanya wewe.
Wewe. Wewe.
We.
Hapana, hapana.
Sio ati hatukujui.
Hiyo tu. Hiyo hiyo.
Mimi sasa kenye nataka ni Kaingo. Acha kutuanza kutudanganya hapa ati Jane.
Huyo atakuja.
Atakuja anatoka wapi? Pasa hizi sasa ndio uongo mimi sitaki unajua.
Kuja na hiyo saa. Sasa.
Hizi ndio vitu zenye hatutaki kusikia.
Hiyo ndio nakwambia.
Pastor unaweza toka nje. Dakika 5.
Dakika 5 tu tafadhali.
Dakika 5 tu utoke nje.
Msiweze kufanya hiyo kitu sababu mimi niko hapa.
Eh?
Na
Tunataka kainje bwana.
Tuna kurequest,
mimi
Tunataka kainje.
ndio maana tunataka utoke nje.
Tunataka kainje.
Hatutaki tufanye mbele yako.
atatuambia hii saa iko na maneno mingi.
Eh?
Iko na vitu.
Hii kofia iko na maneno mingi. Sasa hiyo cheni anasema, mi naona cheni akitembea.
Ah, pastor hapana.
Ah, pastor na wewe.
Mimi naona cheni akitembea akiwa hai.
Nikwambia.
Wewe unajua vile tumelia hapa?
Ninakwambia ukweli.
Ugwe we.
Hiyo ndio ukweli. Hiyo saa mkinipatia utamwona.
Lakini mbona umeanza kuongea venye pastor amekuja?
Pastor ni mtumishi wa Mungu. Na
Shiro, Baba Shiro, hatutaki hizi stori zako za kujifanya ati yeye mimi ni mtumishi wa Mungu nini nini.
ni mtumishi wa Mungu. Pastor ni mtumishi wa Mungu, anaona vitu mingi. Si mimi nakueleza, anaona vitu mingi.
Hapana.
Jesus.
Pastor ni mtu anafanikiwa kuona mambo hata ile ilikwisha kitambo.
Mimi nataka unielezee cheni ako wapi? Bado cheni namuona kwa macho yangu.
Chini yako ni hiyo si hiyo ikipitishio hiyo saa utamuona tena chini.
Ako?
Utamuona yeye. Utamuona.
Ukimpea hiyo saa atapotea. Nakwambia ukimpea hiyo saa atapotea.
Utamuona. Utamuona. Chini utamuona.
Ngojeni.
Anatoka wapi na anatoka wapi?
Wewe nipe hiyo saa.
Cheni ako kwako sahi?
Utamuona anatembea. Kinipea hiyo saa.
Jibu pastor.
Cheni sahi ako wapi? Ako kwako ama ako wapi?
Ako.
Ako wapi?
Ako mimi ndio namuona mali yako, pole tu niweke saa kwa mkono.
Mbona una insist saa? Si umleta hivyo akiwa hapa.
Si umlete akiwa hapa.
Hiyo saa ndio
Okay, fanya aje? Pastor ushikilie hiyo saa atoe cheni hapo ndani. Sio ndio unataka?
niweke kwa mkono.
Hapana, kuweka hapana.
Ah ah. Ah ah.
Akuweka tumekataa.
Ah ah.
Nikiweka kwa mkono mtaona.
Ah ah.
Mtaona.
Mimi siamini hiyo story.
Nikiweka kwa mkono mtaona.
Na hii dawa inasemekana inaona dawa ikiwekwa kwa chakula. Nani ako na hiyo dawa?
Hiyo vitu zote tuko nayo. Hiyo niko nayo, hiyo vitu niko nayo ndio vitu vinanisaidia kufanya kazi ile iko nikifanya. Ile niko nikifanya nikiwa na hiyo. Hata ndiko nasema niwekea vijana ili wasiingilia mimi sana. Vile walikuwa wananiingilia nikasema nikiwekea hao watanifuata sana, watafuata, wataenda bila mimi nahitaji. Bila mimi naona.
Lakini wewe mzee nikuulize kitu moja.
Baba ulio na uwezo na mamlaka, masaa kama anaja mbele zako mfalme. Baba Shiro ni mtoto wako na umemuita kwa kanisa yako ili aweze kukufanyia kazi. Naona ile ambayo inamsumbua in the mighty name of Jesus itaanza kwenda kutoka.
Toka.
Ile mingine nayo inamfuata iweze kumuondokea in the mighty name of Jesus.
Toka.
Lazima utatoka.
Toka.
Lazima utatoka ile yenye ilibaki ibilisi, lazima itatoka in the mighty name of Jesus.
Toka. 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 Tesha.
Baba, pokea utukufu kwa sababu naenda kutenda, na Baba Shiro atatuambia kila kitu ambayo iko ndani yake.
Toka. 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 Sisi. Sisi. Sisi.
Ninateketeza hii katika jina la Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Sisi. Yesu.
Amen.
Amen.
Kwa saa hii nataka kuona Shiro ambaye alitekwa nyara na huu Jesus of Nazareth.
Ba. Sasa.
Baba, tenda.
Tenda.
Najua naenda kutotoa aibu in the mighty name of Jesus.
Ndio.
Pokea sifa na utukufu, na hilo ombi langu nimeomba na hata kuamini.
Amen.
Huyu mtu venye anasema mimi simwamini huyu.
Nataka nimpe.
Kwa nini ana smile?
Ya pastor hapana, pastor.
Unajua mimi hiyo ndio kitu yenye inanishangaza.
Mbona unaona ana smile?
Mi naona cheni.
Unaona je?
Namuona cheni. Naona cheni na cheni hakukufa.
Ati Jane hakukufa.
Hakukufa. Alifanya kudanganya.
Baba Shiro.
Alifanya kudanganya kana kwamba Cheni amekufa.
Baba Shiro.
Cheni hako hai. Nimeletewa kwa ndoto Cheni several times akiwa hai.
Baba Shiro, Jane ako uhai
Ninakwambia nikirudishia simu.
ama amekufa?
Achana kusema nikikwambia ukikimbia si uongee.
Jane ako uhai ama amekufa?
Simu.
Ukirudishiwa nini?
Cheni nikipewa
Si ujibu
Si
simu,
swali.
ujibu swali, ako uhai ama amekufa?
nikipewa simu utamuona.
Nilisema hivyo.
Hiyo ndio jibu.
Hiyo ndio nilisema. Ukinipea simu utajua kwamba alikufa ama
Nakuru mzee. Pastor, unaweza ondoka dakika 2.
Brian, zima kamera.
Eh?
Hata sijui kwa nini hata tuna record.
Ndio sasa.
Tushughulikie tu mtu. Mi hata nimerudisha nguvu yangu.
Mimi
Niko tayari. Niko tayari.
nilikuwa nataka huyu jamaa tutafute hata kamba hapo. Tumalize story once.
Tunyonge. Tunyonge.
Sasa pastor, hebu tuambie kitu moja ya mwisho hapo. Tujue kile tunafanya.
Huyu nataka akuwe kielelezo kwa ulimwengu mzima. Alikuwa mahali yuko kusimu, sasa amekuwa mtu wa mwangaza. Hiyo mwangaza ndio nataka watu wakiangalia wanaona kweli kuna Mungu aliye hai. So huyu nataka tuletee cheni kwanza.
Uko sure si Mama Felix mwana naye kwa kanda kwa kuchanganya? So unataka kupeana hii saa?
Tumefanya maombi na hii saa hii iko harmless, haina kitu. Haina kitu. Hata hii kofia alikuwa anaweka tu.
Pastor, uko sure hakuna ukimpea saa atapotea hapa?
Hawezi potea. Akipotea si Mungu naomba. Na maongo miungu, lakini mimi naomba Mungu. Nataka kuona cheni.
Itabidi basi tukuamini.
Nataka kuona cheni. Na cheni alibadilika.
Lakini pastor, kitu yote ambayo kituwapenia haki ila wame yote nakuwekea wewe. Hii saa ndio tuko nayo ya kubageni kupata kaingo. Hii ndio tuko nayo ya kupata kaingo. Akipotea ni hivyo.
Nataka nimrudishie so that ndio cheni aweze kutokelezea venye amesema.
Na halafu ukimaliza utaichukua tena.
Nitaichukua. Mimi mwenyewe nitaichukua.
Mzee.
Bado tunaendelea kuifanyia na maombi na pastors wengine.
Mi hiyo story ni bambi, lakini fanyeni chenye mtafanya sasa. Mi fanyeni chenye mtafanya.
Pastor.
Nilikuambia mtu tufunge, tuchape hata wiki mzima. Ataongea mwishowe.
Pastor.
Nataka uchukue simu, nini hii saa mwanafunzi wangu nataka uichukue
Naam.
na mimi nataka kuona cheni. Ufanye venye unawafanyanga niweze kuona cheni hapa. Kutoka hapo ndio nilikuwa nitakwambia what next.
Tunaona.
Mbona nasikia baridi?
Acha nimpe hiyo.
Akipotea tena.
Anasimama juu.
Wacha simame. Wacha simame. Afanye.
Kaa hapa.
Nataka kukaa.
Starehe hatukupei.
Wewe utajua venye unafanyanga ndio mimi niweze kuona cheni. Cheni namuona.
Sawa sawa.
Unataka
Harakisha bana.
harakisha.
Cheni, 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 cheni,
Director, chunga.
Mimi si hata sikaribia hapo.
cheni, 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 cheni,
Wewe.
Guy. Guy.